Kushuhudia mpambano huu kati ya Mbao Football Club wakicheza na Young Africans, mabingwa watetezi wa VPL. Ni mpambano mkali huu wa kufunga mwaka, unaweza kusema ni ngoma nzito hii ya kuhitimisha mwaka 2017 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza hapa. Lakini ndio kikosi cha Mbao, ukiangalia kule mbele Habibu Haji, huyu ndio top striker ndani ya kikosi hiki akiwa na mabao matano, ni miongoni mwa washambuliaji wa hatari sana ndani ya VPL. Lakini pia Emmanuel Mvuyekure pia na magoli mawili, amekuwa na kiwango kizuri sana. Pengine ni mshangao mchezaji Boniface Maganga hayupo. Cuthbert, kwa nini unadhani mwalimu Etienne Ndayiragije amemtoa Boniface Maganga ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana ndani ya Mbao? Sio akishinda bao 1-0. Kandanda imeshaanza na Yanga ndo wameanzisha, Mbao FC wakiwa uwanja wa nyumbani wa CCM Kirumba kupambana na mabingwa watetezi wa VPL Yanga ambao ni miamba hii, mabingwa mara tatu mfululizo. Unaweza ukaona namna walivyokuwa na kiwango kizuri kwa miaka mitatu ama misimu mitatu mfululizo. Leo watakuwa na mchezo wa namna gani mbele ya Mbao FC? Tuweze kusubiri na kuona. Dakika 90 za maajabu zinasubiriwa hapa CCM Kirumba. Nani atakuwa mbabe? Ni Etienne Ndayiragije ama atakuwa ni Noel Mwandila na Shedrack John Nsajigwa?
Lakini Mbao nao wameliona hili, wameweka watu wengi, matokeo yake kila mpira unaopita unakwenda pembeni.
James Msuva anawekea uzuri kabisa Sangija pembeni kule, sasa inaingizwa ndani, Andrew Vincent anaondosha Msuva. Habibu Haji Kiombo, striker mzuri sana. Emmanuel Mvuyekure weka ndani kule, lakini akata uzuri sana Andrew Vincent, kwa ni kona,
Kuwa na mpira wanakuwa wamechangamka zaidi, tofauti na Yanga kama unavyoona, wakiwa na mpira wao wanakuwa kana kwamba wamepooza, lazima waanze pembeni, lakini Mbao wanafunguka, wameandika kifua.
anaondoka sasa Kiombo. Refa anasema no foul na kwa maneno no penalty. Andrew Vincent alikwenda na Habibu Haji Kiombo.
Unapocheza na mtu kama Habibu Kiombo ni lazima uwe makini, kwa sababu ukiangalia hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji wenye goli nyingi, na kwa
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikushaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikushaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikushaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikushaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikushaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia Na alikishaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikishaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikishaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana.
Manuel, nafasi hiyo sasa anaweka vipasi za goalkeeper Youth Rastan.
Hesabu zilikuwa nzuri, lakini mpira ule haukuwa na nguvu. Ndio kilichotokea, kwa sababu tayari alikushaingia na alikishaona apige wapi, lakini ulikuwa mpira dhaifu sana,
Hamisi anachop, anawekea uzuri sana kule, uzuri sana wamefanya Dar es Salaam Young Africans hapa. Angalia pasi murwa sana alifanya ile. Tambwe sio mpigaji wa hizi sana, lakini leo kweli ni Jumapili njema kabisa kwa alicheza maridadi sana Tambwe Hamisi Jocelyn Al Habib. Bado hesabu mpya zinaanza, inaingizwa ndani kule, inamiminwa ndani kule, cheza Andrew Vincent, still bado Mbao wamekosa.
hasa kwenye eneo ambalo alikuwepo. Tazama alipokuwa, haikuwa na maana, kwa sababu mpira huu ulikuwa unakwenda nje. Dante alikuwa kwenye engo ya nguzo nyingine. Kwa nini apige kule wakati bado kulikuwa na nafasi?
Nani pilau itaenda vizuri? Nani pilau litakwama? Papi Kabamba Shishimbi imekatika. Msuva amekuwa na mchezo mzuri sana kwa dakika hizi 41. Goalkeeper wote wako ataweza kuwahi. Mpira upo na wai Vincent Filipo, inamiminwa ndani kule, goalkeeper anakwenda juu na kufanya majukumu yake, yupo chini Minzule.
Kati ya mchezaji mwenye goli nyingi na wachezaji wasio na goli nyingi, Habibu Kiyombo ana goli nyingi, ndio striker leo katika mchezo leo mwenye goli nyingi. Na nilisema mwanzoni, unapokwenda kumkaba mtu kama Habibu ni lazima uwe makini. Angalia mpira ulipopigwa, alipokuwa, mbio alizoanza nazo alikuwa mbele zaidi ya Ninja. Lakini kilichotokea, Ninja alichojua kwanza ni ukute mpira, na ndicho alichofanya cha kwanza kublock. Na Habibu kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kufunga, akaukosa mpira na Youth alikuwa ameshakuja. Kwa hiyo hiki kilitokana na kasi ya Kayombo, lakini na akili kubwa aliyotumia Ninja.
Pamoja na kwamba amepata majeraha, Habibu Haji Shaib Ninja alifanya tackling ya viwango sana. Youth Rostani goalkeeper wa Yanga na wapanga walinzi wake. Wakati wa refa anasema dakika 45 zimekamilika. Uwanja wa CCM Kirumba chini ya miamba hapa ndani ya jiji la Mwanza, Mbao Football Club hawajapata kitu kama ilivyo kwa Yanga. Na hizo ndio takwimu za mpambano huu. Hakuna bao, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 1-2. Yale ambayo yakulenga lango 4-3, kona ni 2-2, fouls 8-7, offside hakuna kwenye mpambano kwa dakika 45. Kadi za njano ni 2, zote zimeenda kwa Mbao. Yanga hawajapata kadi ya njano, hakuwa na umeme, kadi nyekundu miliki wa kandanda. Yanga wako mbele asilimia 52-48 katika mpambano ambao umekwenda kwa nusu tu katika dimba hili la CCM Kirumba. Jaribu kucheza sasa vijana, pasi na kataa ile. Kiyombo anapasua, Kiyombo! Happy New Year!
Hizi ni salamu za mwisho wa mwaka kutoka kwa Habibu Haji Kyombo. Fantastic shooting. Tazama display. Mbao Football Club anafanya mambo makubwa sana. Wabeja Kulumba, Wabeja Kulumba, asante sana Habibu Kiaji, alifanya kazi murwa mno. Tazama bakora, Youth Rostad ameambulia vumbi tu. Mashallah, kipaji murwa sana, goli la sita msimu. What a striker!
Nilisema mwanzoni
Kushangiliwa tu na ndugu jamaa na marafiki kwa maana control yule. Amos Charles, nafasi nzuri sana kwa Mbao, inamino ndani, Youth Rostand anaipangua Mbao tena, weka bakora ile, foul. Mwasa wafanya uzembe pale. Boniface Maganga anaingia sasa, anamwambia chukua hiyo mwanangu Emmanuel Mvea kule, weka mkwaju kule. This guy is killing me. 2-2. Tazama hawa, tazama hawa, haya ni maajabu makubwa. Mbao again beating Young Africans. What's happening for Yanga?
kilichotokea, watoto wa mjini wanasema mbuzi kalamba chuma cha leli, ndicho kinachotokea sasa hapa. Yule yule Habibu Kyombo, mmoja kati ya wachezaji ambao nilizungumza mwanzoni kwamba huenda shughuli hii ikawa ni kama vile mkesha wa harusi, kila mtu angali anachekelea. Boniface Maganga, kile nilichosema, faida mbili za Boniface Maganga: anajua kudrive, anajua kutoa pasi zenye malengo, anajua majukumu mawili ambayo kama fullback anatakiwa kuyafanya. Ameweza kudeliver kile ambacho mwalimu Etienne ameamini.
Etienne ametolewa marching order. Zamani wakasema kadi nyekundu kwa referee, lakini sio kadi nyekundu kwa maana ya ile red card.
Na
Ni marching order tu, kama umekosa nidhamu, hasa kwa waamuzi unatolewa. Etienne Ndairagije mwamba huyo, miminwa ndani kule, cheza Youth Rostan. Pius Charles Buswita anaisusa pasi ile murwa sana. Geoffrey Mwashuya atafanya kitu gani? Mwekea Buswita, cheza goalkeeper, save maridadi sana goalkeeper Youth Rostan. Inaminwa ndani kule, cheza goalkeeper kwa mara nyingine tena, Yusuf Ndikumana anatimiza majukumu yake. Moto unawaka, mambo ni fire. Gade Michael Kamagi, hiki ndio kilichotokea. Buswita alifanya jaribio, Yusuf Mwila angekuwa anakutana nayo tu ile na kugusa, lakini wapi, goalkeeper Ivan Rugumandie akamwambia nimekuja kufanya kazi ya kulinda milingoti mitatu ndani ya kikosi cha Mbao. Dakika 5 zikisalia, Vodacom Premier League, Mbao FC wakiwa mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Yanga, mabingwa watetezi. Wazungu wanasema tu zinaongezwa 4 za kuamua mpambano huu. Ni Mbao tena, weka ndani kule, inakwenda hiyo, lakini Abdallah anataka kufanya nini? Lack of concentration, upungufu wa umakini ule, alikuwa anajiweka goli.
ni pressure, namna alivyokwenda kucontrol mpira ule hakuwa anajiamini cha kwanza, kwa sababu haiwezekani mpira unakwenda upande wa kushoto huko upande wa kulia ukashindwa kuutunza kwa namna hii. Labda ni ugeni, kwa maana ndo mchezo wake wa kwanza kucheza dakika zote 90.
Rafael Daudi Loti taka kuachia bakora, umemdeflect mlinzi yule. Loti yuko chini. Wachezaji wa Yanga wanatafuta bao kwa nguvu zote. Ambia kaeni sawa sawa hapo. Inawekwa ndani, gonga besela ile, siku ya kufanyani miti yote uteleza. Mbao hajawahi kushinda magoli mawili dhidi Ya Yanga haijawahi kutokea. Wameshinda 1-0, 1-0, ila wao pale Dar es Salaam walikula 3, 3-0, 3-0. Sekunde tu, countdown ya sekunde inapungua. Yanga dhohof Loti Buswita, refa anasema wake up free kick. Hapana tano, hapana tano. Yanga hajapata kitu, weka ndani kule, acheza golikipa Ivan Rugumandie, anaweza kando, amemaliza mpango, mpira umemalizika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Acha nikueleze kitu, acha nikueleze kitu. Mwaka umemalizika kwa dhahama kwa Yanga.
Ambacho kinaonekana hapa ni shughuli ambayo Mbao walidhamiria na hatimaye.
Ukiangalia takwimu, miliki wa kabumbu mawili na wako mbele 52% kwa mashuti ambayo amelenga lango 7-3, yale ambayo hayakulenga lango shots off target 4-3, kona ni 3-4, fouls 11-8, offside 1-1, kadi za njano 5 kwa Mbao, 2 kwa Yanga, kadi nyekundu imetoka 1. Lakini kama nilivyokuambia, Mbao wameenjoy full time stats, wako mbele 52% kwa 48. Vodacom Premier League uwanja wa CCM Kirumba wamemaliza mwaka mzuri kabisa. Sauti ya Radi Baraka Mpenja anasema Mbao Football Club, Happy New Year.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.